Kama mtu unayetamani kufanikiwa kwenye maisha yako na kupata mafanikio, iwe ni mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kifedha na katika maeneo mengine, mafanikio ya kitaaluma, basi kuna mambo unapaswa kuyaepuka. Katika siku ya leo bwana, ninaenda kukufundisha mambo makubwa sita unayopaswa kuyaepuka kama kweli unatamani kupata mafanikio kwenye maisha yako, hasa mafanikio ya kifedha, mafanikio katika taaluma yoyote uliyopo au mafanikio ya kiuchumi kwa ujumla. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator, na mwandishi wa vitabu vitatu ikiwemo Kanuni 20 za Fedha, Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara pamoja na Nguvu ya Kujua. Kama nilivyokuambia bwana, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha mambo makubwa sita unayopaswa kuyaepuka kama kweli unataka kupata mafanikio kwenye maisha yako. Kwa kuto kuepuka mambo haya kumewafanya watu wengi wasifanikiwe au wachelewe kufanikiwa. Unakuta mtu alitakiwa afanikiwe akiwa na miaka 25, 30, anakuta mpaka na miaka 50 hajapata mafanikio yoyote, kwa sababu walishindwa kuepuka mambo haya, kwa sababu hawakujua ni mambo gani wanatakiwa wayaepuke. Mwandishi Manuel ameandika kitabu kinaitwa School of Money. Binafsi hiki ni moja ya vitabu bora zaidi nilivyowahi kuvisoma duniani. Ameandika kwamba watu hawafanikiwi kwa sababu ya kuwa wajinga, ignorance. Na aina mojawapo ya ujinga inayowakwamisha watu kufanikiwa ni ujinga wa kutokujua ni vitu gani au ni watu gani wa kuwaepuka kwenye maisha yao. Kwa hiyo unapaswa kuepuka vitu hivi sita, mambo haya sita, ili uweze kupata mafanikio kwenye maisha yako. Moja kwa moja sasa tukianza na jambo la kwanza unalopaswa kuliepuka ili uweze kufanikiwa, epuka marafiki ambao hawana cha kupoteza kwenye maisha yao. Hilo ni jambo la kwanza unalopaswa kuepuka ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Epuka marafiki ambao hawana cha kupoteza kwenye maisha yao. Epuka marafiki ambao hawana maono na hawajui wanachokitafuta kwenye maisha yao. Marafiki ambao hawana cha kupoteza, wale ni marafiki ambao wanaweza wakawa kwenye mahusiano na mwanamke yoyote yule. Wanaweza wakawa kwenye mahusiano na wanawake wanne kwa wakati mmoja na wanaume wanne kwa wakati mmoja. Hao ni watu ambao unapaswa kuepuka kwenye maisha yako. Ukiwa na marafiki wa kike au wa kiume ambao kuwa na kwenye mahusiano na wanaume wawili, watatu, wanne kwa wakati mmoja hawaoni shida, hata na wewe utaona sio issue, ni kitu cha kawaida tu kuwa na wanawake wanne. Wanasema vijana wanasema madem sita, madem saba, utaona ni kitu cha kawaida, kitu ambacho si kitu cha kawaida. Wanawake wanahitaji muda, wanahitaji pesa, wanahitaji energy. Kwa unapokuwa kwenye mahusiano na mtu unabidi uinvest pesa, muda na energy na yani nguvu. Kwa hiyo hakikisha unaepuka marafiki ambao anaweza kaingia kwenye mahusiano na mtu yoyote, anaweza akatumia madawa ya kulevya, anaweza akatumia bangi, anaweza akanywa pombe. Kuna watu wanakunywa pombe kupita kiasi kwa sababu hawajali future yao, hana cha kupoteza kwenye maisha. Unapaswa kuwa na marafiki ambao wana kitu cha kupoteza kwenye maisha yao na wanakuwa makini kuchagua nani wa kuingia naye kwenye mahusiano, wanakuwa makini kuchagua aina ya vyakula, wanakuwa makini kuchagua kuepuka masuala ya madawa ya kulevya, bangi pamoja na pombe. Epuka marafiki ambao hawana maono kwenye maisha. Jiulize, katika marafiki ulionao, hao ni marafiki ambao wanakupeleka wapi? Katika marafiki ulionao, je, ni marafiki ambao wana maono gani kwenye maisha yao? Wanatamani kufanikiwa kwenye jambo gani? Ukiwa na marafiki ambao hawana maono kwenye maisha yao, hawana malengo kwenye maisha yao, hawana kitu cha kupoteza kwenye maisha yao, na wewe kwenye maisha yako hautakuja kufanikiwa. Kumbuka, mafanikio yanaambukizwa. Umaskini unaambukizwa, utajiri unaambukizwa. Unataka kufanikiwa, anza kubadili marafiki ulionao. Tafuta marafiki ambao wanaogopa kupoteza maisha yao, marafiki ambao hawatumii madawa ya kulevya, marafiki ambao wanaepuka bangi, marafiki ambao sio wanywaji wa pombe ovyo ovyo kupitiliza. Tafuta marafiki ambao kwenye maisha yao wanaogopa kufa kwa sababu kuna ndoto fulani wanaitetea. Tafuta marafiki ambao wana maono fulani wanatamani kuyatimiza na wako tayari kulipa gharama kutimiza maono na malengo walionayo. Kwa hiyo aina ya jambo la kwanza ambalo unapaswa kuliepuka kama unataka kufanikiwa, epuka marafiki ambao hawana cha kupoteza kwenye maisha yao. Wao wako tayari kuruka na mademu tofauti tofauti kila mwezi yani. Yaani unakuta mtu kila mwezi ana mwanamke mpya na mwanamke tofauti, ana wanawake saba, ana wanaume sita, wanne. Hao ni marafiki ambao unapaswa kuepuka. Wanaokunywa pombe, wanawaza bata tu kila weekend, wanawaza kwenda kwenye klabu. Ni marafiki ambao kama kweli unataka kufika mbali, tafadhali sana waepuke watu hao, kwa sababu watakuathiri kifikra, kitabia, kimawazo kwa ujumla. Hao ni watu wa kwanza. Kundi la pili, jambo la pili ambalo unapaswa kuliepuka ili uweze kupata mafanikio kwenye maisha yako, epuka vyakula vinavyohatarisha afya na uhai wako. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwenye maisha yako Mafanikio yako yanategemeana sana na aina ya afya ambayo uko nayo sasa. Kuna watu ambao wanashindwa kufanikiwa si kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa sababu tu hawana afya njema. Ndio maana unapaswa kuwa makini sana na vyakula unavyokula. Usipotumia vyakula leo kama dawa, utakuja kutumia dawa kama vyakula. Epuka vyakula ambavyo ukiviona tu, ukiona kitu chochote ambacho chakula ukikiona tu mate yanakutoka, ujue hicho ni chakula ambacho ni hatari kwa afya yako. Epuka vyakula vinavyoweza kusababisha mafuta mengi kwenye mwili wako. Epuka vyakula ambavyo vinaweza vikakusababishia sukari nyingi kwenye mwili wako, ukapata magonjwa ya moyo, ukapata magonjwa ya kisukari. Vyakula kama hivyo unapaswa kuviepuka. Kama una maono makubwa kwenye maisha yako na unataka kufika mbali, basi lazima uelewe kwamba afya itaamua utafika mbali kwa kiasi gani. Na unaweza ukapata mafanikio, lakini shida ukashindwa kufurahia mafanikio yako kwa sababu tu haukuwa makini katika vyakula ulivyokuwa unakula. Warren Buffett anasema, tajiri wa saba kwa sasa duniani, anasema utakapokuwa miaka 5 mpaka 10 ijayo itategemeana na aina ya vyakula unavyokula kwa sasa. Kwa hiyo vyakula ni muhimu sana wapendwa. Ndio maana matajiri wengi unaona wanahangaika kufanya mazoezi, matajiri wengi unaona kabisa wanakuwa makini kwenye diet kwa sababu wanajua mchango wa vyakula, mchango wa afya katika kujenga uchumi imara na kujenga utajiri. Sisi tunaelewana eh? Kuna mambo ya kiroho yanashughulikiwa kiroho na kuna mambo ya kiafya na kidunia yatashughulikiwa kidunia. Usije ukafikiri kwamba yaani kuna vitu ambavyo maombi yanaweza sikusaidia kwenye maisha yako. Ni mambo ya kidunia na inabidi uzingatie kanuni za kidunia. Unaambiwa usile sana vyakula vya kisasa, usile sana vyakula vya kisasa. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Hiyo nadhani itakusaidia sana. Kuna watu ambao wanafikiri vifo ni mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambao Mungu alitamani waishi miaka 60 wafanikishe mambo makubwa kwenye hii dunia, lakini kwa sababu ya kutokuzingatia vyakula wameishi miaka 30, 40, 50. Sisi tumeelewana, si vifo vyote ni mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanakufa Mungu hakutamani wafe kwa sababu tu hawakuzingatia vyakula. Usije ukasema babangu amekufa bwana na miaka 60 na ni mapenzi ya Mungu bwana. Hapana, kuna watu walikufa kwa sababu ya kuzingatia vyakula walivyokula na vitu kadha wa kadha. So afya ndio utajiri wa kwanza na afya ndio mtaji wa kwanza unaohitaji katika kujenga uchumi imara. Unapotafuta pesa usisahau kutafuta afya njema, ili ukiipata pesa usianze tena kuitafuta kutumia pesa kujenga au kutafuta afya. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Hilo ni jambo la pili la kuepuka. Epuka vyakula vinavyoweza kuhatarisha afya yako. Epuka vinywaji vinavyoweza kuhatarisha afya yako. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Jambo la tatu unalopaswa kuepuka ili ufanikiwe kwenye maisha yako, epuka kuishi maisha ya kubahatisha. Kuna mtu leo hii yuko anaishi Mbeya. Unakuja baada ya miezi miwili anakuambia nishaondoka Mbeya bwana, naishi Dar es Salaam. Baada ya muda mwaka mmoja miaka miwili, huyo amerudi anaishi Katavi. Yaani ni mtu ambaye hana makazi ya kudumu. Sisi tunaelewana mpaka. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, unapaswa kuepuka nomadic mentality. Yaani mara leo uko Mbeya, kesho uko Arusha, kesho uko Mwanza, kesho kutwa uko Dar. Yaani huna makazi ya kudumu, huna ajira ya kudumu, huna biashara ya kudumu. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, sahau kabisa kufanikiwa kwenye maisha yako. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kama unataka kufanikiwa lazima pia uwe na biashara ya kudumu. Yaani sio leo tunakwambia bwana, leo unatuambia bwana unauza mitumba, unauza nguo, unashona nguo, tunakwambia bwana tupe uniform bwana. Tunakujua leo kama mtu ambaye unauza nguo, unashona nguo. Tunakutafuta bwana, tukupe order utushonee labda suti ya 50 kwa ajili labda ya sherehe yetu fulani. Unatuambia bwana nilishaacha sasa hivi nalima mpunga. Tunakuja kutafuta utupe mchele bwana, tuambia bwana mpunga nilishaacha. Unafanya nini siku hizi? Ah, sasa hivi mwanangu nimegundua biashara ya biashara mgahawa inalipa. Kwa hiyo unafanya mgahawa, nauza chakula. Tunakuja kutafuta tena natuambia bwana sasa hivi nimeajiriwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye hauna biashara ya kudumu, hauna ajira ya kudumu. Yaani ni mtu ambaye unatanga tanga. Unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, acha kuishi maisha ya kubahatisha. Moja ya vitu vinavyowasaidia sana watu kufanikiwa kwenye maisha ni kitu tunakiita experience. Hujawahi kujiuliza kwa nini wazee wamefanikiwa kuliko vijana? Sio kwa sababu tu ya mtaji, kwamba wazee wana mtaji, wana time advantage. Sababu kubwa ni kwamba wazee wana experience kuliko vijana. Wazee wamejifunza mengi kuliko vijana. Kwa hiyo sasa wazee hao kwa kuwa na experience, kwa kujifunza mambo mengi kwenye umri wao, kuna wapa advantage ya kufanikiwa kuliko vijana. Kwa hiyo sasa na wewe kama unataka kufanikiwa, hakikisha unafanya jambo moja muda mrefu ili ujenge utaalamu na uwe na uzoefu utakaokusaidia kufanikiwa. Sio leo unafanya kilimo, kesho unauza mitumba, kesho kutwa unafungua mgahawa, kesho kutwa unatafuta ajira, unaajiriwa. Utachelewa kufanikiwa kama unaishi maisha hayo ya kubahatisha. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu ambalo unapaswa kuliepuka kama unataka kufanikiwa, acha kuishi maisha ya kubahatisha. Jambo la nne unalopaswa kuliepuka ili ufanikiwe kwenye maisha yako, acha kuishi maisha ya kulaumu watu wengine na kuwanyoshea vidole. Kuna watu ambao wanaamini yuko hivi alivyo leo kwa sababu ya mume wake. Sasa yule mwanaume ndio ameniharibia maisha yangu, amenipa mimba, amenizalisha watoto, Kaniacha. Kwa hiyo yani yeye maisha yake yote analaumu tu yule mwanaume. Kuna mwingine analaumu yule mwanamke. Yule mwanamke mimi nilikuwa namtumia hela, niko napambana nje ya nchi, namtumia hela ajenge, kumbe anajenga kwao, hajawahi kunijengea. Kwa hiyo yani yeye kwenye maisha yake ameganda, analaumu tu yule mwanamke. Kuna mwingine anailaumu serikali mpaka leo yani. Ana miaka 40 anaamini kwamba yeye ni maskini kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Ana miaka 40 anaamini yeye ni maskini kwa sababu ya serikali imeshindwa kumsomesha, imeshindwa kumpa ajira, ilishindwa kumpa mkopo bumbu akiwa chuo. Kuna mwingine anawalaumu wazazi wake. Anambia mimi wazazi walishindwa kunisomesha, wazazi walishindwa kunipa mtaji, hakunifungulia fursa kama mtoto wa nani fulani. Kuna mwingine analaumu walezi wake, wajomba, anasema mimi wazazi walinirithisha pesa nyingi, wajomba walinidhulumu. Kwa kila mtu unakuta ana ile tatizo la kutaka kumlaumu mtu fulani na kumnyoshea kidole mtu fulani. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo ambao una victim mentality au entitlement mentality, hali ya kuamini kwamba yani maisha ulionayo sasa yamesababishwa na mume, mke, serikali au wazazi, hautatoboa kwenye maisha yako. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wamejifunza kuwajibika. Ndio, kuna mtu fulani anaweza akachangia kuharibu maisha yako, lakini maisha unaharibu mwenyewe. Ndio maana mke wa rais wa Marekani aliwahi kusema kuwa hakuna anayeweza kukufanya wewe kuwa dhaifu bila ruhusa yako. Hakuna anayeweza kukufanya wewe kuwa maskini bila ruhusa yako. Ndio, serikali ina mchango wa kusaidia watu kufanikiwa, lakini ukiona mtu ni maskini ni kwa sababu yake, kwa sababu katika nchi hiyo hiyo ambayo watu wanailaumu serikali kuna watu wamefanikiwa. Katika nchi hiyo hiyo ambayo watu wanailaumu serikali, watu wamejenga uchumi imara na wamekuwa matajiri wakubwa. Katika mazingira yale yale ambayo mtu anakuwa maskini, kuna mtu pia anakuwa tajiri kwenye mazingira hayo hayo. Kuna familia moja nchini Marekani ilikuwa na watoto wawili, mmoja ambaye amefanikiwa kwa viwango vya juu sana, anaheshimika katika jamii, mwingine alikuwa ni mnywa pombe, anayepiga mke wake, hana mwelekeo. Sasa watafiti wakatafuta wale watu wakauliza, nyinyi mmetokea kwenye familia moja, inakuwaje wewe kaka yako amefanikiwa sana kuliko wewe? Wewe unakunywa sana pombe, unampiga sana mke wako, kaka yako ni mtu mwenye heshima, anasaidia jamii, amefanikiwa sana na pesa nyingi, ni mtu maarufu, inakuwaje? Yule jamaa ambaye hajafanikiwa ni maskini akasema kwamba mimi ni maskini, sijafanikiwa kwa sababu ya baba yangu. Walipomfuata na yule kaka yake aliyefanikiwa sana, akamwambia kwa nini umefanikiwa sana? Ni mtu mwenye jamii, una heshima kwenye jamii, una pesa nyingi. Akamwambia mimi ni kwa sababu ya baba yangu. Watu wote wawili walisema baba yao ndo chanzo cha hali ya maisha wanaoishi sasa. Yule maskini akasema yeye ni maskini, ni mtu wa ovyo, ni mlevi kwa sababu ya baba yake alikuwa ni mlevi. Maana baba wao yule walikuwa ni mlevi, anapenda kupiga mke wao, mama yao alikuwa ni mtu anayekunywa sana pombe, hana maisha mazuri. Sasa wakamuuliza, wewe kwa nini mdogo wako anaishi maisha ya hovyo na anasema baba yake ndo chanzo, na wewe unaishi maisha mazuri unasema baba yako ndo chanzo? Akasema kwamba mimi nilimuona baba yangu ana maisha magumu, nilimuona baba yangu anaishi maisha yasiyofaa, anampiga mama yetu, nilimuona baba yangu anakunywa sana pombe, nilijiambia kwamba haya sio maisha ninayoyataka na sitakubali kuja kuishi namna hii. Wakati yule maskini mdogo wake anasema mimi baba yangu ni mnywa pombe, baba yangu ni maskini, unategemea mimi niwe tajiri? Kwa hawa watoto wote wametokea kwenye familia moja, baba mmoja, wamelelewa na baba mmoja, lakini walikuwa na mafanikio tofauti. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaamua uitafsiri hiyo hali ulionayo sasa kwa namna gani. Kuna mwingine anasema kwa sababu ya huyu mwanaume mimi nitakuwa tajiri, pamoja na kwamba huyu mwanaume amekuwa kikwazo kwenye maisha. Kuna mwingine anasema huu ukosefu wa ajira mimi nitafanikiwa. So wewe unabadilisheje hali au changamoto kuwa sehemu ya fursa au ya kufanikiwa kwenye maisha yako? Kwa hiyo acha kuishi maisha ya kulaumu watu wengine na kuonyeshea vidole. Unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, jifunze kuwajibika. Jambo la tano la kuepuka kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, epuka kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi kwa kuongozwa na hisia peke yake. Kuna vijana wengi ambao leo hii wanaumizwa, vijana wa kike na wa kiume wanaumizwa kwenye mahusiano kwa sababu waliongozwa na hisia peke yake badala ya akili. Waliongozwa na hisia ya tamaa. Kuna kijana alimuona mtoto wa kike mzuri, anavutia, ana makalio makubwa, kwa sababu yeye ameongozwa na hisia, akaona huyu ndo mke, akaona huyu ndo wa kuingia naye kwenye mahusiano, ana rangi nzuri, nyeusi ya kuvutia, nyeupe ya kuvutia, ana mguu wa bia, namba 8 umbo. Kwa akaona huyu ndo bonge moja la mke wa kuingia naye kwenye ndoa. Kwa aliongozwa na hisia ya tamaa, alimtamani yule mwanamke na wala si kwamba alimpenda. Lakini pia kuna mabinti ambao wameingia kwenye mahusiano kwa sababu ya tamaa ya mali, tamaa ya pesa. Kijana alikuwa anampenda binti, lakini binti alikuwa hampendi, ila kwa sababu tu ya pesa, ana tamaa ya kupata pesa, mali, magari, Basi akaona aingie kwenye ndoa, aingie kwenye hayo mahusiano. Unapoingia kwenye mahusiano usiongozwe na hisia peke yake. Hisia ni muhimu, lakini akili pia inatakiwa itawale. Hisia isizidi fikra. Kinyume na hapo utakuja kuumia. Watu wengi ambao ndoa zao zinavunjika sasa, mahusiano yanavunjika, ni kwa sababu baadaye walikuja kugundua kwamba huyu mtu sijampenda. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano, mdada mzuri unayempenda sasa, ukishamzoea unaona sura yake ya kawaida, mwili wake wa kawaida, unaona umbo lake la kawaida, sura yake haitalisha nyumba, si unaelewa? Lakini pia na wewe mdada, kabla ya kuingia kwenye mahusiano unaona pesa za mwanaume ni dili. Ukishaingia kwenye ndoa utaona pesa sio issue, utazizoea zile pesa. Kwa hiyo external factor yoyote au nguvu yoyote ya kitu cha nje isikufanye uingie kwenye mahusiano na mtu au ndoa kwa sababu hiyo. Pesa, mali, heshima ya huyo mtu alionao katika jamii, umaarufu alionao, ni vitu ambavyo visikuchanganye. Kama una date na mtu mwenye pesa sana, kama una date na mtu maarufu sana, unapaswa kujichunguza. Inawezekana haumpendi huyo mtu bila wewe mwenyewe kujua. Yaani huyo mtu unaweza kuwa wewe humpendi na wewe hujui. Na yeye anaweza kana akawa hakupendi na yeye hajui. Anaweza kawa amependea umaarufu wako ila yeye hajui. Anaweza kawa amependea pesa zako ila na yeye hajui. Sio kwa mara zote huwa tunajua. Kwa hiyo make sure unapoingia na mtu kwenye mahusiano na mtu, jiulize, je, huyu kweli nimempenda yeye kama yeye? Sijampendea pesa zake, sijampendea umaarufu wake, ustaa wake, sijampendea kipaji alichonacho. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Usiongozwe na hisia peke yake. Epuka kuongozwa na hisia unapochagua nani wa kuingia naye kwenye mahusiano. Ndio maana mara nyingi wadada wazuri hawadumu kwenye ndoa au hawaolewi kwa sababu mtu anayemuoa mdada mzuri sana, mrembo sana, baadaye anakuja kugundua sikumpenda, yani nilipendea uzuri wake. Sasa mara nyingi ukishaingia kwenye ndoa, uzuri wa mwanamke unauzoea au handsome wa mwanaume unauzoea. Kwa hiyo ndio maana nakutahadharisha sana, unapoingia kwenye ndoa lazima ujiulize, ni nini kilichonifanya mimi nimpende huyu kijana? Je, sio pesa zake, sio uzuri wake, sio ustaa wake? Kwa sababu hivyo vitu vitakuja kukuangusha baadaye. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Usiongozwe na hisia, ongozwa na akili. Kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa ambao ni hatari kabisa. Yaani watu wanamwambia kabisa huyu mwanamke hakufai. Lakini yeye kwa sababu hisia zimezidi fikra, sasa hamna bwana, atabadilika. Huyu mwanaume anakunywa sana pombe, anapenda sana wanawake, hakufai kwa wewe tunavyokujua ulivyotulia, huyu hakufai. Anasema hamna, atabadilika. Ambia mbona wote tu tuna madhaifu. Ukiingia kwenye ndoa ndo unajua kwamba madhaifu yake huwezi kuyavumilia. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Nitakuja kuandaa somo maalum linalohusiana na masuala mazima ya mwenzi, jinsi ya kutambua mwenzi sahihi kwa ajili yako, kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mafanikio ya kiuchumi na mwenzi unaingia naye kwenye ndoa. Jambo hilo la tano la kuepuka kwenye maisha ili uweze kufanikiwa, epuka kuongozwa na hisia peke yake unapochagua nani wa kuingia naye kwenye ndoa au nani wa kuingia naye kwenye mahusiano. Usitamanishwe na maumbile ya mwanamke, usitamanishwe na rangi ya ngozi ya mwanamke, uzuri wa sura yake. Hivyo ni vitu ambavyo vinazoeleka na vinaweza vikawa mtego kwenye maisha yako. Lakini pia usitamanishwe na pesa na mali za mwanaume. Kumbuka kwenye maisha, maandiko yanatuambia apataye mke apata kitu chema na apata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo ukikosea kupata mke au ukikosea kupata mume, unapoteza kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo ukipoteza kibali maana yake nini? Unaweza usipande cheo kazini, unaweza usipate ajira, unaweza usifanikiwe kwenye biashara na usifanikiwe kifedha. Ndio maana tunasisitiza sana kuwa makini unapochagua mwenzi wa kuishi naye kwenye maisha. Jambo la sita na la mwisho la kuepuka ili uweze kufanikiwa, na pengine hili ni jambo muhimu sana, epuka kuishi kwa kutumia pesa zote unazozipata bila kuwa na akiba ya kuweka. Inawezekana wewe ni kijana unanisikiliza kwenye maisha, umeajiriwa una miezi 6 sasa, una miaka 2, huna akiba yoyote ndani. Nikikuuliza kwa nini una akiba, una kisingizio cha kwamba kipato changu ni kidogo. Usichokijua ni kwamba kipato hakitakuja kutosha kwenye maisha yako. Kama huwezi kuweka akiba ukiwa na 300,000 hiyo kama mshahara, hautakuja kuweka akiba hata ukiwa na milioni. Jambo la kukusaidia ni kwamba unapoweka akiba, hakikisha unaweka akiba ya maendeleo mbali, sehemu ambako ukipata vishida vidogo vidogo hauendi ukaichukua. Weka akiba yako UTT, na muhimu zaidi, tafuta kikoba cha kukufaa. Kikoba kitakusaidia kwa sababu kwenye vikoba utapewa. Na tafuta kikoba ambacho utaweka akiba, kikoba hakivunjwi, kwa sababu vikoba ni vile vikundi ambavyo watu wanakutana kuweka akiba. Sasa tafuta kile ambacho hawavunji, hawagani hela mwisho wa mwaka. Either weka UTT. UTT ni sehemu nzuri, ni sehemu ya mbali. Ukiweka akiba huko ukiwa na vishida vidogo vidogo, ule mchakato wake wa kwenda kuitoa hela UTT utakufanya uhairishe kutoa pesa. Lakini kama huwezi UTT, weka akiba kwenye vikoba, tafuta kikoba sahihi cha kujiunga nacho, weka akiba huko. Unaweza kunitafuta kwa mwongozo zaidi kuhusu UTT au kuweka akiba kwenye vikoba. Pia nimeeleza kwenye kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha.
Weka akiba sehemu mbali, usiweke akiba ya maendeleo, akiba kuanzisha biashara, kujenga nyumba, ukaweka akiba kwenye mitandao ya simu au kwenye benki, utaitoa tu. Kuna sim banking siku hizi. Kwa acha kuishi maisha ambayo kila pesa unaoipata unatumia yote, unaanza upya mbele. Yaani unakula pesa, unakula tunda na mbegu. Kwa sababu kwenye kila pesa unaoipata kuna tunda na mbegu. Kuna tunda ndio ile pesa unatakiwa uitumie kwa ajili ya faida ya leo, na mbegu ni ile pesa ndogo ambayo inaweza kuwa ni 10% ya mshahara wako, 10% ya biashara, pesa unayopata kwenye biashara ni ile pesa ndogo, ndio ile mbegu, ni ile pesa ndogo unatakiwa uiweke ikuzalishie pesa zingine, ikuzalishie utajiri. Kwa hiyo ni mambo sita nilikuwa nakwambia unapaswa kuepuka katika siku ya leo ili uweze kufanikiwa. Bila shaka umejifunza mambo mengi sana katika siku ya leo. Nilikuwa nakuelekeza bwana mambo makubwa sita ya kuepuka ili uweze kufanikiwa. Labda nikupitishe kwa haraka haraka mambo hayo sita niliyokuambia ambayo unapaswa kuyaepuka kwenye maisha yako ili upate mafanikio. Aidha ni mafanikio kwenye career uliopo, kwenye ajira uliopo, au ni kwenye biashara na kiuchumi kwa ujumla. Jambo la kwanza nilikwambia ili ufanikiwe unapaswa kuepuka marafiki ambao hawana cha kupoteza kwenye maisha yao. Marafiki ambao kutumia madawa ya kulevya, pombe sana, hao ni shida kwao. Marafiki ambao wana uwezo wa kuingia kwenye mahusiano na wanaume watatu tano kwa wakati mmoja au wanawake watatu tano kwa wakati mmoja. Hao ni marafiki wa kuepuka. Marafiki ambao hawana maono na malengo kwenye maisha yao unapaswa kuepuka. Jambo la pili nilikwambia ili ufanikiwe, epuka vyakula vinavyohatarisha afya yako. Na usipotumia chakula leo kama dawa, nilikwambia utakuja kutumia dawa kama chakula siku moja. Na chakula chochote ambacho kikiona mate yanakutoka basi ujue ni chakula hatari sana kwa afya yako. Epuka vyakula ambavyo vitasababisha mafuta mengi kwenye mwili, kusababisha magonjwa ya moyo, pressure, na epuka vyakula vitakavyosababisha sukari, kwa sababu watu wengi wanakufa si kwa mapenzi ya Mungu bali kwa sababu ya mtindo wa maisha. Jambo la tatu nilikwambia epuka kuishi maisha ya kubahatisha. Leo umeajiriwa, kesho unatafuta biashara ya kufanya, ukiona biashara ilipo unatafuta ajira. Leo unafanya biashara ya mitumba, kesho unafanya kilimo, kesho kutwa unauza mgahawa wa chakula. Hayo ni maisha ambayo yatakufanya usifanikiwe. Lazima ujitambue, ujue umekuja kufanya nini duniani ili uweze kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yanatokana na experience ulionayo, na experience inajengwa kwa kufanya kitu kwa muda mrefu. Jambo la nne la kuepuka ili ufanikiwe kwenye maisha yako, epuka kuishi maisha ya kuwanyoshea watu vidole na kuwalaumu. Uko hivi ulivyo leo kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya jana au ulioacha kuyafanya jana, na si kwa sababu ya serikali au chama fulani cha siasa, na si kwa sababu ya wazazi wako, si kwa sababu ya walezi wako, si kwa sababu ya mume au mke wako, au si kwa sababu ya bosi wako. Kwa hiyo hakuna anayeweza kukufanya maskini au dhaifu bila ruhusa yako. Kila aliyekukwamisha kwenye maisha yako ulimruhusu akukwamishe. Na jambo la tano nilikwambia, ili ufanikiwe, epuka kuingia kwenye mahusiano kwa kuongozwa na hisia peke yake. Kuna watu ambao wameongozwa na hisia ya tamaa ya pesa, kumchagua mwanaume, wamemuona na pesa, hawakujali kama wanampenda sana. Kuna watu ambao wameongozwa na hisia ya muonekano wa mwanamke, baada ya kuingia kwenye ndoa wamegundua kwamba muonekano sio issue, wameuzoea muonekano, wamezoea zile pesa za mwanaume. Kwa hiyo hakikisha unapochagua mwanaume wa kuingia naye kwenye ndoa au mwanamke, ongozwa na akili pia, hisia zisizidi fikra, kwa sababu pesa ukizipata utazizoea. Kama ni muonekano wa mwanamke, ukishaingia kwenye ndoa utauzoea. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nadhani vitakusaidia kufanikiwa. Akili ikuongoze kuchagua nani wa kuingia naye kwenye ndoa. Angalia tabia alizonazo. Jambo la sita la muhimu sana la kuepuka kama unataka kufanikiwa, epuka kuishi kwa kutumia pesa zote. Hakikisha katika kila pesa unayoipata tenga angalau 10%, kama huwezi hata 5% kila mwezi kwa ajili ya future yako, kwa ajili ya kufanya biashara, kuanzisha biashara au mradi wa kukuingizia kipato, kwa sababu kanuni zinasema kama usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Asante sana bwana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu bwana. Mimi nimeandika vitabu vitatu na cha nne kinatoka baada ya wiki mbili kutoka sasa. Ni kitabu kimoja kizuri sana. Kitabu changu kipya kabisa kinachotoka tarehe 25 ya mwezi huu kinaitwa Akili ya Fedha. Kitabu kinaeleza mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri wa kudumu. Kuna watu wanapata pesa lakini pesa zao hazidumu. Tunaanza kuwaona kama utajiri wao ulikuwa wa manyoka, kumbe kuna kanuni fulani walikuwa hawazijui za kulinda utajiri wao. Lakini pia kitabu kitakueleza sababu 10 za kwa nini watu wengi ni maskini bila kujali huyo mtu yuko wapi. Ni sababu ambazo zinawafanya watu wengi kuwa na maisha magumu na kuwa na kipato kidogo. So ukiachia hicho kitabu changu, nina kitabu kingine ambacho kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia nina kitabu ambacho kinaeleza siri za mafanikio, ikiwemo somo la leo hiki hapa. Yaani kama hili somo la leo ni sehemu ya hiki kitabu, kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe. Miongoni mwa mambo hayo ni Jambo la mahusiano nimeeleza humo, jambo la afya nimeeleza humo, jambo la mtazamo chanya, kuamini kwamba na wewe unaweza kuwa tajiri na kujijengea kujiamini na kuwa na mtazamo chanya kuhusu pesa na utajiri nimeeleza humo. Jambo jingine nililoeleza humo ni malengo. Lazima una malengo. If you fail to plan, you plan to fail. Ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa kwenye maisha yako. Kitabu changu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu kinaeleza mbinu za kupata wateja wengi na kuongeza faida kwenye biashara. Ni kitabu ambacho kinawafaa watu ambao wana pesa hawajui wafanye biashara gani. Ni kitabu kinachowafaa watu wenye wazo bora la biashara hawana mtaji pesa. Pia nimeeleza humu, lakini pia kama una biashara tayari kitakueleza jinsi gani unaweza kuikuza hiyo biashara kutoka hapo ulipo sasa. Kila kitabu changu kimoja ni shilingi 20,000. Kitabu changu kipya ambacho kinatoka cha Akili ya Fedha ni shilingi 25,000. Popote ulipo Tanzania unaweza kupata vitabu hivi kwa kuwasiliana nami kwa namba za simu 0744126640. Ukipiga namba hii ukiona haijapokelewa, piga namba ya dukani unayoiona katika skrini. Habari njema ni kwamba bwana, kwa sasa hapa tuna duka la vitabu hapa dukani kwetu bwana, Akili Plus Bookshop. Tuna vitabu vingi vya fedha, biashara na mafanikio. Tunavyo vya Kiswahili vya waandishi wa Tanzania na tunavyo vitabu vya Kiingereza. Kwa hiyo vitabu si hivi tu vya kwangu, lakini tuna vitabu vingi hapa maarufu duniani kama Rich Dad Poor Dad, Richest Man in Babylon, Atomic Habits, 48 Laws of Power, Seven Habits of Highly Effective People, kuna Intelligent Investor. Kwa hiyo vitabu viko vingi, Eat That Frog, Five Love Language. Kwa hiyo vitabu vingi vya personal development, How to Influence and Influence People na vingine vingi, The Diary of a CEO na kadhalika na kadhalika. Kwa kupata vitabu vya dukani kwetu pia piga namba unayoiona katika skrini au piga namba yangu hiyo niliyoitaja hapo mwanzo. Asante sana bwana, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Nifuatie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Facebook Victor Mwambene, Instagram Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene, na usiache kusubscribe. Asante sana, hadi wakati mwingine.